Na shirika la maendeleo ya wanawake limeshirikiana na benki ya Equity kutoa mafunzo na hamasa kwa makundi ya wanawake kuhusu mbinu za kujiendeleza kiuchumi. Mashirika hayo yanawashinikiza wanawake kutafuta mikopo itakayowezesha kupata mtaji wa kuanzisha biashara ili kuweza kujisimamia kifedha. Mradi huo unaonuia kuwainua wanawake unaendelezwa katika kaunti zote 47 nchini Kenya. Keith Simiyu na maelezo zaidi.
Naam, niko katika eneo hili la Mwatate katika kaunti hii ya Taita Taveta ambapo hii leo nyuma yangu kuna tu zoezi la mafunzo kwa wanawake ama makundi ya wanawake ambayo yameweza kufika hapa. Takriban tu wanawake karibia 40 wameweza kufika hapa na wengine wanazidi kumiminika hapa kuweza kupata angaa mafunzo ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kujisitiri katika biashara ambazo wanazifanya. Wengi wao wako katika sekta ya ukulima, wengine katika sekta ya biashara ndogo ndogo. Hivyo basi hii leo shirika tu la maendeleo ya wanawake ambapo ni shirika la kitaifa ambalo limejitwika jukumu ya kuweza kuhakikisha kwamba makundi ya wanawake yanaweza kupata mafunzo tu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanaweza kujisimamia kiuchumi, na ni mojawapo tu ya zoezi ambayo limeweza kupigwa jeki na benki ya Equity ambayo imejitolea na ikasema kwamba itaweza kutoa mikopo kwa makundi au mashirika ya wanawake ili waweze kujisitiri kiuchumi na kuweza kujisimamia.
Tunajua wamama grassroots pahali tuko wako na shinda kubwa sana, wanafanya biashara ndogo ndogo and yet wanahitaji maji. Unaona vile ukame iko na mambo mingi tunapigana nayo kama gender based violence, and therefore tuna train wamama wanakuwa trained digital literacy, banking, wawe our members, watakopeshwa pesa na Equity Bank kufanya hata maneno yao ya kinyumbani.
Tulishirikiana na Maendeleo ya Wanawake Organization na lengo kuu la kuwezesha kina mama waweze kupata maji. Kama Equity Bank tunawapa huduma za kifedha ambazo zinawasaidia kupata mikopo hii, na pia tunawaelimisha vile ambavyo wataweza kulipa haya madeni, na pia tunawapa elimu ya kuwawezesha kuhifadhi pesa zao na kukuza biashara zao.
Kaunti hii ya Taita Taveta ilikuwa tu mojawapo ya kaunti ambayo iliweza kuathirika pakubwa na kiangazi. Hivyo basi tu mojawapo ya miradi imekuwa ya kuweza kutoa mikopo ya kuweza kununua tanki za maji ambazo zitaweza kuwasaidia katika kuendeleza ukulima wao. Na hivyo basi hii leo tu ikiwa kaunti ya 21 kuweza kutembelewa na shirika hilo la maendeleo ya wanawake, na ikiwa tu kaunti hii ikiwa mojawapo ya kaunti ambazo wamesema wameweza kuona changamoto katika makundi ya wanawake.
Changamoto kubwa mimi naona kuna umaskini mwingi, na kukiwa na umaskini mwingi, wengine hata wame give up, wanaona hakuna kitu anaweza, lakini najua wakiwezeshwa kidogo kina mama watafaulu.
Kila ward tuko na elected officials kama 10. Unaona wakina mama ni wengi sana, na hawa ndio opinion leaders, ndio opinion shapers. Kwa hivyo tukishirikiana na hawa tutaona vile tutasaidia kina mama.
Kwa sasa mradi huu unalenga kaunti 47 kuhakikisha kwamba umeweza kuhamasisha wanawake kote nchini kuona kwamba wanawake wanaweza kujisimamia. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Mwatate, jina langu ni Kate Simiyu.